Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, bwana, mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa nasi kwa story mbalimbali. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. By the way, mimi naitwa Nondo Official and this exclusive niko na mkali wenu, mmoja kati ya wachekeshaji bora kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo nataka kushare naye japo kwa dakika chache ili aweze kufunguka mambo kadhaa tuweze kujua ni vipi kwa upande wake. Mkali, mambo vipi?
Kama kawa baba Mino TV.
Kama kahawa.
Guda kabisa ndugu yangu.
Nyama.
Unyama kabisa bro.
Naona nazidi kuna wili bro, siri ya mafanikio ni?
Ni maokoto tu yani, sio ni maokoto, kutafuta maokoto kwa njia yote, maisha yanaenda.
Okay. Hongera sana, nowadays naona umejipata na huko kitofauti sana, tofauti na mkali wa zamani. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka kufahamu, mbona kama naona unaanza kushare zile content zako za zamani?
Kwa maana ipi?
Naona kwenye kurasa zako kama Instagram nowadays nimeona ukiwa una share baadhi ya videos ambazo umewahi kufanya content za zamani sana zikafanya poa. Kwa nini umeamua kuanza kuzirudisha, kuzirepost tena?
Ni wakati mwingine tu unakaa hauna kitu cha kuposti, labda kutokana na ubizi wa maisha hapa na pale, unakuwa una hujashoot muda mrefu. Kwa hiyo page ispoil, unaweza ukaposti kwa sababu sio kila video ya zamani wote wameiona. Ndio maana ukipost pale unaona unapata views. Kwa hiyo sio kila ambaye anakujua mkale video zote kaziona. Mimi kwa sababu nimeshoot clip comedy zaidi ya 100. Kwa huenda kuna zingine watu hawajaziona. Afu hilo ni mimi, kwa hiyo mimi nakuwa na post tu. Sababu mimi mara nyingi nakuwa gasi wazi, kinachonijia akili yangu ni post na post hicho hicho tu. Yeah.
Msanii Chris Brown kwenye moja ya interview ambayo alifanya majuzi na Trendy, aliulizwa ni ngoma ngapi ambazo amerekodi. Akasema na zaidi ya ngoma 15,000 ambazo tayari amerekodi ziko ndani hazijatoka na 1800 ndio anazo kwenye simu. Inawezekana mkali wewe, zile clips za kuchekesha ni ngapi ambazo tayari umerekodi ziko ndani tu umezitunza kwenye kabati hazijatoka bado?
Mimi sijarekodi. Huenda labda zikawa zinafika ba 20, 21 hivyo. Sio kwamba eti 15,000 zote, hapana. Sina hizo, nisiwe muongo. Na hata Chris Brown naye muongo ule. Chris Brown mimi namjua ni mshikaji wangu sana. Yaani Chris Brown mara nyingi anakuwa muongo. Tena akishakula vitu vyake analopoka tu. Wewe hauwezi kuona rekodi ngoma ya 15,000 alafu zikaa nane, alafu kwenye simu ndio 1000. Brother, moja, mbili nyimbo tu 15,000. Chris Brown ni muongo, watu waache. Na I'm sure hakuna msanii yoyote duniani ashaye kurelease ngoma 15,000. Yaani hata msafu nashika hakuna. Brother, 1, 2, 3, 10, 15, 20, 100, 100, 1000, 2000, nyimbo hizo 3000. Chris Brown atoa Chris Brown takupiga sasa. Mshikaji wangu mimi kesho kutwa na meeting naye nitamzingua.
Okay.
15,000 ngoma. Alafu unasema 1800. Muongo. Mnafiki sana, inawezekana.
Okay, speak about Konde Gang. Bwana, wewe ni mtu ambaye kidogo naisupport sana Konde Gang na wale ni ndugu zako. Ibraah leo asubuhi ameamka kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameamka na malalamiko. Anasema maisha yake ya sanaa kwa sasa ni magumu sana. Anafanya kazi lakini kuna hali ngumu ambayo anapitia ya kimaisha. Labda wewe mkali unaweza kushare na sisi, una japo kidogo unakijua chochote kinachoendelea Konde Gang juu ya maisha ya Ibraah.
Ibraah ni msanii ametambulishwa na Harmonize kama msanii wa kuimba. Kwa hiyo inabidi atoe ngoma aimbe kama anavyotoa wengine mara kwa mara. Sasa hivi sababu muziki sasa hivi ni ushindani. Kwa anavyokuwa anakaa muda mrefu bila kutoa nyimbo kutokana na mikakati au mipango ambayo anapangiwa na management yake, yeye kama mwanadamu anakuwa anajisikia vibaya kwa sababu kabaki peke yake pale Konde Gang. Alafu bosi wake kaka yake Harmonize muda wote ana release nyimbo. Alafu yeye sasa hivi zaidi sijui miezi mingapi hajatoa nyimbo. Kwa hiyo wakati mwingine huenda simwambie Harmonize, lakini kibinadamu anajisikia vibaya. Umeona? Kwa hiyo inawezekana akazungumza vile kama tension ya kutafuta nyimbo yake aliyotoa iende, lakini wakati mwingine anazungumza kitu ambacho kipo katika bottom of his heart, umeona, kutoka kwenye moyo wake. Sasa muziki unahitaji ushindani brother. Inabidi bumper to bumper. Kina Marioo anatoa ngoma. Hadi sasa hivi ukicheki Ibraah na Chino, sasa hivi Chino anapiga show kuliko Ibraah, wakati Ibraah ndo alianza na Ibraah anajua kuimba kuliko Chino. Kwa ile inamuuma kama mwanadamu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi natamani sana nimwambie tu Harmonize ambaye anamsimamia ampe support inayostahili, yani kama Diamond alivyokuwa anampa gipu yeye Harmonize wana ngoma unajua zile. Hiyo ndio kitu itakuwa kitu kizuri. Muziki sasa hivi ushindani bro. Kwa hiyo ukimfungia tu mtu ndani kwa sababu afu inakuwa leti picha mzuri.
Okay. Harmonize alituambia kwamba ameingia kwenye kifungo cha siku 30 bila kukutana na mwanamke kimwili, lakini ameishia siku ya 24 akawa amefungua. Sasa kwa upande wa mkali unaweza kukaa labda kwa muda gani bila kufanya hayo mambo?
Mimi mwanangu sikufichi. Mimi sijui niambie ukweli au niseme kitu kimoja. Mimi nilioa.
Nikazingua na mke wangu. Huu sasa hivi unafika mwezi wa 9 sijafanya mapenzi na mwanamke yeyote. Kabla sijaoa, nilikuwa tangu nizaliwe sijawahi kufanyaga mapenzi. Nikaoaga mwaka jana nikafanyaga mapenzi, ndio mwanamke wangu wa kwanza, mke wangu fanya naye mapenzi. Sijui ajui. Niweke wapi hapa hapa, sio uweka huko ni bilinge bilinge mpaka tukafanikiwa kuweza. Lakini baada ya pale kufanikiwa kufanya vile, alinitoa bika na nikamtoa bika. Tukatuwezi chochote hata, yani tulikuwa tunafundishana taratibu. Tukazinguana baada ya hapo mwanangu, mpaka leo sijafanya mapenzi tena na mwanamke yeyote. Kwa hiyo nimerudi vile vile katika hali yangu ya ubikra, yani kabisa, hata mwanamke atakaye kunijaribu ataona. Yani niko mpya kabisa vile vile, yes.
Kwa kumalizia, ukaribu wa Alikiba na Marioo unauonaje? Maana nowadays tunaona wako pamoja sana, magoma anatoka, wameshirikiana, lakini
Ni mzuri kwa sababu wote ni mzuri kwa sababu wote they are talented, they are good singers, waimbaji wazuri, wote wana sauti, wanajua kuimba. So ni umoja wa kazi wa kupata hela. So ni mzuri. Alikiba ni legend, Alikiba ni mkubwa, anambusi asilimia kwa ukubwa sana Marioo. Marioo naye hawaki nyuma, anafanya vizuri. Kwa hiyo ni nzuri kwangu mimi.
katika zile ngoma ambazo ametoa, ipi favorite kwa upande wako Alikiba na Marioo?
So sumu noma. Kuna sumu noma, sumu noma. Zote kuna katoa sumu afu kuna nyingine katoa ile ambayo ibili mbe chabi chamu ile.
Love song.
Ayo vipi?
Ile ndo ilikuwa kwamba Habi Chams alikuwa ndani, Marioo akamtoa.
Ile ndio kwa sumu ile. Au ile love song.
Ile ndo love song. Sumu ndo ile.
Zote nyoko. Wale wanajua. Wale ngoma zao zote zitoa kali wale. Wale wanajua.
Kwa hiyo mwanao Marioo anajua sana kuandika.
Marioo noma. Marioo ni shida. Marioo anaandika kabisa ba mdogo. Jini yule.
Sumu kaandika nani?
Sumu kaandika Marioo, hata nyingi kama kaandika Marioo. Sio hata waandishi wale Marioo kabisa. Hata Alikiba kapita njia za Marioo. Yes.
Basi bwana, sisi tukushukuru kwa time yako mkali.
Asante sana bro.
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,